Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Ni Countdown na Mr. Countdown Millard Ayo, na niko na Harmonize, ni mwimbaji mpya kwenye Bongofleva, mtoto mpya kwenye Bongofleva. Star wa single ya Aiyola.
Aiyola, Aiyola.
Aiyola mama, ayo. Nilifundishwa na bibi kijijini jinsi ya kupenda, na mwanamke hapigwi na ngumi la upande wa kanga. Tena mapenzi sio rigi, nikakubali kushindwa. Misikufunzwa giradi, tushindane lisasi kwa panga.
Vodacom, kazi ni kwako.
Bwana vipi?
Safi sana bro.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Karibu sana.
Asante sana bro.
Hivi umeshawahi kuambiwa kwamba unafanana na Diamond kimuonekano? Yaani kuna baadhi ya swag unatupia unaonekana unafanana kama na Diamond.
Nishai kuambiwa hivyo. Na siwezi kukataa kwa sababu watu ndo wananiona, watu ndo wananiona kila siku na wanajua, kwa siwezi nikakataa, lakini sio kitu kibaya.
Huwa uchukie, make kuna wengine wanaweza wakawa wanakasirika, hawapendi kufananishwa.
Hapana, huwezi kuchukia kufananishwa, alafu unafananishwa na mtu ambaye kutoka moyoni unamfeel, sio kitu kibaya kabisa.
Wewe umeanza kufahamika baada ya kupita mikononi mwa Diamond kupitia Wasafi Records, si ndio?
Yeah.
Uliwahi kuwa na kusema labda Diamond ndo mtu ambaye namuangalia sana? Iliwahi kutokea hivyo?
Kabisa, kwa sababu Diamond naweza nikasema ni watu ambao wameniinspire mimi hata kufanya muziki pia. Kwa sababu wakati mimi nafikiria kufanya muziki, kwanza harakati zangu za kimuziki mwaka 2011 na Diamond alikuwa ashatoka tayari, anafanya muziki na anafanya vizuri. Alafu siku hadi siku akawa anaongezeka na zidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo nikajifunza mengi kupitia yeye na nikawa na feel siku moja nije kufanya kama anavyofanya yeye. Yeah.
Sawa sawa. Jina lako kamili kwanza, maana hii ndo interview ya kwanza.
Kabisa kabisa. Mimi ni Rajabu Abdulkahari Ibrahim.
Ibrahim. Ulizaliwa?
Nilizaliwa Mtwara.
Okay, mwaka?
Mwaka 1993 tarehe 3 mwezi wa 10.
Okay, sawa. Ni mtoto wa ngapi kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watatu. Nimetanguliwa na dada zangu wawili, then nafuata mimi.
Okay. Hebu niambie safari yako ya maisha kidogo kabla tujafikia kwenye muziki. Ulisoma wapi? Ukaanzaje kuhustle?
Mimi nimesoma shule ya msingi inaitwa Chitohori Mtwara, darasa la kwanza mpaka la saba. Nilipomaliza darasa la saba nikafaulu kwenda kujiunga na elimu ya sekondari, then nikasoma kuna sekondari inaitwa Mkundi Secondary School. Nikasoma form 1, form 2 na form 3, lakini sikubahatika kumaliza form 4 kutokana na sababu ambazo zilikuwa za kimsingi, na kwa upande mwingine nikasema zilikuwa za kimsingi kwa sababu babangu mimi au wazazi wangu ni watu wa dini sana. Watu sana wanapenda kusoma elimu ya akhira. So wakaniambia nisome elimu ya akhira niachane na elimu ya dunia. Lakini nilipoanza kupata akili nikawa najitambua, nikajua kabisa elimu ya dunia itakuja kunisaidia mbele, kwa sababu mimi ni binadamu, natakiwa niwe na baadaye nije kuwa na future yangu mimi mwenyewe na kila kitu naisha maisha yangu. So elimu ya dunia itanisaidia. Nikabahatika kusoma soma, lakini siku hadi siku wazee wakawa wanazidi kunimind, umeona? Sana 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 babangu, kwa sababu mama yangu kidogo alikuwa ni mtu wa huruma, lakini babangu akawa ananimind sana kwamba inabidi usome elimu ya akhira kwa sababu kesho na kesho kutwa mimi simuona babako jinsi nilivyo. Kwa hiyo ikawa inaenda hivyo inaenda hivyo, sikubahatika kumaliza hata form 4. Nika 2009 nikaja zangu mjini. Na kwa nilipofika mjini nikawa naishi kwa dadangu maeneo ya Tabata, dadangu anaitwa Halima.
Okay. Kwa ulishia kidato cha ngapi?
Niliisha kidato cha tatu.
Okay. Baada ya kuja kwa sister?
Alipofika kwa sister nikamkuta tu anaendelea na shughuli zake, na mimi nikajiunga, tukawa tunauza duka hivi. Lakini wakati niko shule mimi nilikuwa na focus na muziki na nilikuwa naamini kabisa ipo siku nitafanya muziki. Kwa nilipofika nikawa naangalia tu line nitafanya fanyaje. Ilipofika mwaka 2011 nikaanza harakati zangu za kimuziki. Nilipoanza muziki tu nikawa ndo chanzo cha kupishana na dadangu, kwa sababu dadangu alikuwa anaishi, ameolewa kwa mtu. Ameolewa kwa mtu mwenye nyumba alikuwa anasay kwamba hivi fanya hivi, nataka ufanye hivi. Sasa mimi naona mwaka unapita na zurura tu, singizi kitu chochote. Sishirikiana naye katika kazi zake, mimi nahangaika na mambo ya muziki, akaona huyu hanifai bwana. Ikabidi anifukuze baba. Kwa hivyo nifukuza, nikaanza maisha yangu mimi mwenyewe, nikawa naendelea mambo yangu na harakati zangu za kimuziki zikaanzia hapo.
Okay. Mara ya kwanza umekuja Dar ilikuwa mwaka gani?
Nilikuwa mwaka 2009.
Ah, okay. Ndio hiyo time ambayo umetoka shule. Ah, okay, sawa.
Ikawaje swala la wewe kufanya mziki na shemeji hataki?
Swala la kufanya muziki kwa shemeji hataki ndo kitu kikubwa ambacho kimefanya mimi nitoke kwake nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa ananimind kabisa ni kwamba haiwezekani wewe unaamka asubuhi alafu unazurura unarudi hapa wingi, ushirikiani kazi na mimi nataka ukute chakula ule, umeona bwana, hatushirikiani kazi, afu inakuwaje? Kwa kaniambia bana, kama unataka kufanya muziki, umechagua kufanya muziki basi hapa nyumbani usiishi hapa, tafuta sehemu ya kuishi, kwa sababu mimi siwezi kukaa na mtu ambaye nitakuwa mimi namhudumia tu wakati ni mtu ambaye anajiweza na mikono miwili na nguvu na ana akili pia. So ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama umeamua kufanya muziki basi tafuta sehemu ambayo unahisi kuwa utakaa utakuwa unafanya muziki. Ikawa chanzo cha mimi kuondoka, nikaanza hustle zangu mimi mwenyewe, nikaanza kujitegemea.
Du. Bwana. Hebu niambie siku ambayo anakuambia hivyo, alikuwa katika mazingira gani? Ilikuwa time gani? Wewe ulikuwa unafanya nini nyumbani?
Nirudi usiku sana mida ya saa 6. Alafu ilikuwa kawaida kila nikirudi saa 6 nikirudi zangu studio nimezurura, na nikirudi dadangu ndo ananifungulia. Sasa hiyo siku nampigia simu dada, shemeji ndo akapokea. Sasa akaja nikamwambia naomba nifungulie, akaja mlangoni. Akafungua mlango nikaingia ndani tukakaa kwenye sofa akaanza kunisomea risala. Kuna mambo mengi ambayo ananiambia kabisa alikuwa amehifadhi, alikuwa anatafuta siku ifike aniambie. Da, niliumia sana sikupata usingizi, lakini kwa kuwa niliamua kwa muziki ndio kitu ambacho nakipenda. Na nimeamua kutoka moyoni kabisa, naamini kwamba siku moja ndoto zangu zitakuja kutimia. Basi sikusikiliza maneno yake, nikamwambia basi poa bwana. Mimi nikaanza tu na harakati zangu. Kuna rafiki yangu anaitwa Mudi alikuwa anaishi Mbagala. Nikatoka Tabata bwana, asubuhi nikampigia simu rafiki yangu akaniambia wewe njoo. Tumeenda na mwanangu naye alikuwa na hustle, lakini maskini ya Mungu da. Ndio hivyo tena.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nashirikiana naye, mambo yakawa yanaenda.
Kwa ukawa unakaa kwake.
Nikawa naishi kwake.
Baada ukawa unajishughulisha na nini sasa?
Nilipofika kwa mshikaji wangu, jamaa alikuwa anauza duka, Tandika. So akaniambia nangu mimi nauza duka. Kwa hiyo akawa anaenda, anarudi, anachokipata tunakula, huko anatafuta mimi mchongo nifanye mchongo gani, lakini hata akirudi mimi niko zangu studio, labda siku tunapishana siku mbili hatujaonana, kwa sababu unaweza, kwa mfano kuna studio ambazo nilikuwa napenda kutembelea mara kwa mara. Kwa nikifika nilikuwa natengeneza mazingira kwamba nionekane mtu wa pale, unajua zile kazi za studio, fanya hivi, fanya hivi, umeagizwa hichi na hichi, unajua zile, nikanajiweka nijiunga, nijiorganize niwe pale, nionekane mtu wa pale. Kwa hiyo ikawa sometimes sasa nikaenda kwa kutumia hicho kitu, basi maproducer wengi wakawa wananizoea, wakawa wananichukulia kama mtoto wa mtaani, umeona bwana. So nikawa wananiagiza agiza mavitu, muda ukazidi kwenda, nikawa nazoeleka kila studio. Kwa hiyo sometimes nikawa sirudi siku 3 siku 4, umeona. Jamaa kila ananiuliza mwanangu uko wapi, afu hujanipata taarifa, unajua zile. Lakini mwisho wa siku akakubaliana tu na hali, mshikaji akaniambia mwanangu wewe umeamua kufanya muziki, lakini usifanye muziki tu bila kufanya kazi, itakuwa vigumu. So akajaribu kunitafutia baadhi ya vitu ambavyo nikivifanya vitaniingizia riziki. Ndo nikaanza kuuza mitumba, sometimes nikanauza mitumba Tandika. Kuna jamaa alikuwa anauza mitumba, akaniorganize naye, akaniambia mwanangu, da mshikaji, ukiwa unafungua mtumba unauza basi jamaa mpe, anafanya. So nikawa nafungua mtumba nauza uza, napata riziki huku naendelea na harakati zangu za kimuziki.
Tandika.
Tandika kabisa pale sokoni pale kwenye mitumba Tandika pale, watu wengi sana pale wananifahamu sana.
Kwa ulikuwa unashinda sokoni kabisa. I say. Ulikuwa unauza nguo gani gani sana sana?
Kuna ujue nguo zina msimu. Kuna msimu zinashuka jacket, zinafunguliwa jacket, msimu wa baridi zinafunguliwa jacket. Kuna msimu wa joto sometimes zinafunguliwa zile nini, tunauza boxer, tuna vest zile. Yaani kuna misimu tofauti tofauti. Msimu wa sikukuu tunaangalia nguo za watoto tunauza hivyo. Mambo yanaenda. Kwa hiyo zinakuwa na msimu msimu, zinabadilika.
Okay. Sawa. Na tulizungumza kabla ukaniambia ulikuwa unalala sokoni wakati mwingine. Ilikuwaje?
Ikaendaenda mshikaji wakati nakaa naye ikabidi apate matatizo safiri arudi kwao nyumbani, kwa sababu yeye ni mtu wa Lindi. Akaniambia mwanangu, mimi naondoka naenda nyumbani. Sio chumba inabidi nirudishe, kwa sababu hata nikikuachia sidhani kama utakuwa na uwezo wa kulipa. Alafu muda ushakaribia wa kulipa. Kama basi poa, jamaa alivyorudi mimi nikawa nashinda shinda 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 tu studio, lakini huwezi kulala, labda uende studio umezoeleka ndio, lakini haiwezekani uende Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi umalize wiki unalala huko. Sometimes unazuga. Nikaona sasa nitafanyaje? Nikagundua kwamba swala la kulala litakuwa ni tatizo hapa, lazima niustopishe muziki kwanza, nitafute sehemu ambayo nitakuwa mimi najistiri nakaa, then nitarudi kwenye muziki na harakati zangu nyingine zitaendelea. Nikaanza sifiki studio, nikapata line moja hivi, nilikuwa nauza mitumba pale pale Tandika, lakini kuna jamaa akanipa line kwamba mimi niwe nawasimamia washikaji sometimes wanapofunga, kwa sababu mtumba utaratibu wake kwa zinakuja balo za mtumba alafu zinachanwa, zikishachanwa alafu watu wanagawana hapa, unachukua kama malikauli, yani kwamba mtu anaenda kuuza, unahesabu bwana, hii nguo umechukua kwa 7,000, unaandikiwa umechukua nguo 5 au 6 au 10 au 20. So 7,000 kwa ukiuza 8,000 9,000, unajua yeye kwamba kinachoingia ndio cha kwako. Umeona?
Sasa mimi nikawa naandikia pale jamaa fulani kachukua hii, unajua zile. Kwa hiyo nikawa napata hela nyingi kidogo. Kwa hiyo nikawa najimake make hela yangu naitunza. Sasa wakati sina pa kulala nikawa nalala pale Sudani pale, kwa sababu pale Sudani na kwa watu hawalali muda mwingi, wanakuwa wako busy sana. Sababu gari zinaondoka za kwenda kusini zinaondoka labda saa 9, nyingine saa 10, nyingine saa 11. So kwa hiyo tunabaki pale. Sasa siku nikikosa sehemu ya kulala kabisa, nilikuwa nakaa pale, nazuga mpaka napiga piga tu story pale mpaka alfajiri, natoka zangu kutandika, naenda kuendelea na biashara zangu.
Sudan. Sudan ni kituo cha mabasi.
Sudani pale. Ni kituo cha mabasi kwa sasa hivi kimehamishiwa Temeke mwisho, lakini palikuwa ni kituo cha mabasi na mabasi mengine yanapaki hadi kesho pale, ila ni kituo cha mabasi yaendayo kusini.
Okay. Ehe, stage baada ya hapo ikafuata nini?
Na baada ya hapo kilichoendelea nikawa tunaendelea, Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata kiasi cha pesa ambacho kinakidhi kupanga, nikapanga maeneo ya nini Kiwalani, maeneo ya Kiwalani, chumba kwa mwezi, nikapanga chumba cha giza kwa mwezi 12,000, nikalipa chumba cha ambacho hakina umeme.
Chumba cha giza. Ah.
Chumba ambacho hakina umeme Uswahilini sisi tunaita vyumba vya giza.
Ah, okay. Sawa.
Nikapanga kwa mwezi 12,000, nikalipia miezi 6, nikanunua na kigodoro changu. Basi nikawa naendelea na kazi yangu, kuna jishusha na muziki. Nilipopata sehemu ya kulala, nikaona sasa hivi kwa sehemu ya kulala nayo, kwa siku naenda kufanya biashara, siku naenda kwenye muziki, siku hivyo naenda kufanya biashara, siku na sota studio hivi na hivi na record na hivi, napata connection, najuana na watu. Kuna siku moja jamaa anaitwa Uncle G, tukakutana naye studio. Akaniambia, mdogo wangu vipi, shwari, nakuaje, poa. Unajua kuimba sana? Nikamwambia, ndio bana bro. Basi tukawa kama tumezoeana zoeana. Umeona? Akifika studio ananikuta, sasa tupiga story na sisi tukabadilishana namba za simu. So ikaenda enda, mimi nikawa kuuza mtumba, washikaji wakawa kama maana siku natokea siku sitokei. Yule jamaa mwenye biashara akaona huyu jamaa anazingua nini, akanistopisha. Kasiendi, mambo akazidi kuwa magumu tena. Umeona? Kaenda enda nikaona hii sio kesi bana, nikavumbua mradi mwingine. Kwa jamaa akaniambia, mwanangu sikiliza mwanangu, jue kwa jinsi ulivyo mwanangu kuna kitu. Hebu mimi mwenyewe nafanya biashara nauza chai mwanangu Kariakoo. Jamaa anaitwa Saidi, ni mtu wa nyumbani pia, ni mtu wa Mtwara, lakini tumejuliana hapa hapa. Tukaniambia mwanangu mimi pia ni mtu wa Mtwara. Akamwambia mwanangu mimi na mwenzio nauza chai Kariakoo. Sasa kama vipi mwanangu, wewe tafuta birika, mimi nitakukopesha 40,000 ununue birika, ununue na sukari nini kila kitu. Tukaanzisha mradi wetu, tukawa tunauza, tunapika maandazi asubuhi, tunajimu saa 8, tunaenda zetu Kariakoo saa 8 usiku ile, tuuze zetu Kariakoo na maandazi yetu tunasubiri saa 9, kwa sababu Kariakoo tunafika mapema sana. Mwingine anaamka labda nyumbani saa 9 saa 8 anawahi kazi, kwa akifika kule amewahi ndio, lakini njaa inamuuma kwa sababu anauhakika kwa kashafika kazini, inabidi apate chai nini atulize moyo. So tukawa tunauza pale, tunapata riziki, hivyo mambo yanaenda, mambo yanaenda. Siku moja Uncle G akaniita akaniuliza, kwani mdogo wangu unafanya kazi gani? Nikamwambia, da bro bana, mimi nipo tu hivi na hivi. Akamwambia, mdogo wangu mimi nitakutafutia kazi kwa sababu ukiwa unafanya muziki bila kuwa na kazi sidhani kama utafika mbali. Umeona, mwisho wa siku utakuja kuiba, utakuja kuwa mwizi, kwa sababu kuna vitu ambavyo utakuwa unavitamani unaweza kuvipata. Akanitafutia kazi kwa duka moja la Wachina, wanauza, wanadeal na handbag. So mimi nikawa kama mtu wa store pale. Umeona, baada ya kupata line, jamaa kana nimefanya kama mwezi hivi, jamaa akaniambia tunahitaji mtu mwingine wa China. Nikamchukua na mshikaji wangu ambaye nilikuwa nauza naye chai, tukawa tunapiga ishi pale wote pamoja, kwa mshahara kidogo ukawa uko mzuri, kwa tukawa tunajikimu kulipa.
Walikuwa wanakulipa kiasi gani kwa mwezi?
Kwa mwezi tulikuwa tunalipa 170,000. Hasa kwa maisha ambayo nilikuwa nayo 170,000 nilikuwa naona nyingi sana, ilikuwa ni nyingi kwa inanitosha kiukweli, kwa sababu nilikuwa na uwezo, kwa sababu chumba miezi 6 nilikuwa nalipa 95,000 tu.
Okay.
Umeona? Kwa nikifanya mwezi mmoja tunalipa miezi 6, alafu na vitu vingine, alafu pia nilikuwa napata posho pia, kwa kidogo mambo yaka yanachangamka changamka.
Eh.
Sasa kitu ambacho kilikuwa kinanikosti sana, nikishapata nafasi tu kwamba sasa hivi nina uwezo wa kuingiza riziki, nilikuwa nikishapata vitu ambavyo najua kabisa hivi bwana itanivuta hata mwaka mmoja hivi, naachana na ile kazi afu narudi zangu kwenye muziki. Nikirudi kwenye muziki nafeli. Umeona bwana? Nikifeli nakuwa naanza upya sasa, nafanyaje? Umeona? Sasa nikafanya fanya kazi, nimefanya fanya kazi kama miezi 6 5 hivi, nikawa kidogo na kitanda nini fresh na radio yangu ya kufanyia mazoezi nyumbani na vitu ambavyo najua kabisa vinanikidhi na uwezo ku labda naenda zangu Clouds, napeleka CD, nitapanda daladala, nafanya hivi na nataka niende nikarekodi sehemu fulani, uwezo kwenda nina wao. Sasa nikaona ngoja niache, nikaacha kwa sababu ile kazi inahitaji muda mwingi, kuanzia unafika saa 11 duka linafunguliwa saa 12, wa China wanafungua duka saa 12 mpaka saa 1 usiku, muda na kuwa nakosa kwenda studio wapi na wapi. Inabidi nikitoka hapa nianze kuzura ma studio. Nikifika studio labda nimechoka nalala, kwa sababu kazi kutwa mzima, unaenda store unachukua mizigo unaleta pale. Umeona? Nikaacha kazi. Baada ya kuacha, jamaa akaniambia, sasa mwanangu unaacha kazi kwa sababu ya muziki itakuwaje mwanangu? Na utajuta baadaye. Nikamwambia, da mwanangu sikiza nikwambie, muziki umenipotezea muda mwingi sana.
Muda mwingi sana nimepoteza kwa ajili ya muziki. Labda ningefanya vitu vingine vya msingi vingenisaidia. Nimepoteza muda mwingi sana. Kwa hiyo usijali kuhusu wewe, fanya kazi mwanangu. Nilivyoacha kazi kiukweli nikafanya mambo yangu yakawa yanadunda tu. Nikawa nampigia simu sasa, mwanangu unajua sina kitu.
Yeah.
Nifanye basi hata 20,000. Umeona? Jamaa akawa ananisaidia kwa sababu ni mwanangu kabisa wa dhati, akawa ananisaidia.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku akawa anashindwa. Umeona? Akawa anashindwa.
Okay.
Sometimes nilikuwa nakosa hata nauli ya kwenda studio. Sometimes nikawa nafika zangu labda kituoni, napiga debe, najaza daladala ikijaa mimi ndo nasafiri kama konda, navijua vituo vyote. Natoka zangu Buguruni naenda zangu Manzese. Umeona? Zangu Manzese nikishuka Festini pale naenda kwa Mazuu. Kwa hiyo ikawa nasafiri hivyo, nikawa nafanya harakati, lakini Mwenyezi Mungu mwisho wa siku akaja kunikutanisha na management, akaanza kusimamia muziki wangu mpaka leo nikafikia hapa.
Kabla ya kufikia kwenye kukutana na Diamond, ulifanya kazi ya kuuza mitumba kwa muda gani?
Niuza muda mwingi, sikumbuki, lakini takriban itakuwa kama mwaka hivi.
Mwaka mmoja. Kazi ya kuuza chai?
Kazi ya kuuza chai nimeuza kama miezi 3 au 4 hivi.
Okay. Kabla ya kukutana na Diamond na management ya Diamond, ulirekodi nyimbo ngapi na zikadunda?
Nirekodi nyimbo nyingi sana. Nyingi.
Zinafika 10?
Nyimbo ambazo nimerekodi nyingi ambazo nimefanya mwenyewe, kuna collab nimefanya na watu, ni nyingi sana. Nyingi mno.
Ulipiga mpaka kolabo?
Hadi collab nishafanyaga nyingi sana. Nishafanya.
Ulifanya kolabo na nani?
Watu wengi nimefanya nao, wasanii wengine nawakumbuka, wengine siwakumbuki. Wengi nimefanya nao, hasa zilikuwa nyingi sana.
Lakini sio mastar.
Sio master. Sio master kwa sababu star aje kukuaminisha, kuamini wimbo katika wimbo wake inakuwa ni shughuli ngumu sana.
Okay.
Lakini nuru zinaanza kuonekana baada ya my brother, mtu ambaye namkubali sana, Qchira, kuniambia kwamba mdogo wangu tukae tu create kitu, tukafanya kitu.
Q Chief ulikutana naye kabla ya kukutana na Diamond.
Nilikutana naye studio kabla kukutana na Diamond, nilikutana.
Ilikuwaje? Yaani mlikutana vipi?
Mimi wakati nafanya harakati zangu za kimuziki, ilikuwa ni mwaka jana, sio siku nyingi sana kabla sijasaini hata WCB, lakini mwaka jana mwanzoni hivi mwezi wa kwanza kama sikosei. Kuna nyimbo nirekodi inaitwa Kidonda Changu, nirekodi kwa Baza Mazu, Mazu Records pale. Ule wimbo nikarekodi, brother akaniambia wimbo ni mzuri sana. Mimi laiti ningekuwa na pesa ningeusimamia huu wimbo. La kuomba tafadhali usiuachie huu wimbo kabla hujapata management ya kusimamia. Mimi nitakuwa nahangaika. Umeona, na kutafutia management. Nikamwambia boss, basi basi poa bro. Na ndio wimbo ambao ulinikutanisha na management yangu ya WCB. Akaniambia huu wimbo yani usihangaike, wewe uache tutafute management, usihangaike kuvujisha katika mitandao sio nini nini. Nikamwambia sasa siku moja hivi nimekaa zangu studio pale. Nilikuwa na mawazo sana, rundo la mawazo, ngoja zangu hata Coco Beach nikapoteza mawazo. Nikatoka zangu na mshikaji wangu tukaenda Coco Beach, tukawa tumekaa tunapiga piga zetu story, mara mawazo akanipigia simu. Akaniambia mdogo wangu uko wapi? Niko zangu Coco Beach. Akaniambia bwana Qchira ana shida na wewe, njoo anakuita hapa studio. Nikashuka Qchira, Imekuwa kwaje?
Q Chief. Yeah.
Bas, akamwambia njoo mdogo wangu. Chukua pikipiki, akasema atakulipia, chukua pikipiki njoo. Ikabidi nichukue pikipiki hadi Mabibo. Fika zangu Mabibo pale, jamaa pikipiki. Jamaa akaanza pikipiki shilingi ngapi? Akaanza pikipiki shilingi ngapi? Nikamwambia jamaa, nikaongea naye sikiliza, nikamwambia sikiliza. Hapa hadi Mabibo 5000. Ukifika pale unabidi uongee 8000, sawa? 3000 ya kwangu. Tukaelewana hivyo, nige kabisa 3000. Jamaa akanigea 3000 nikaweka mfukoni. Tumefika pale kalipo 8000 akaondoka.
Okay.
Tumefika pale Qchira ndo alilipia 8000. Tumefika pale akaniambia mdogo wangu sikiliza, mimi nipo kwenye muziki muda mwingi sana. Umeona bwana, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea hapa kati vikanipoteza, ni vya binadamu. Lakini sasa hivi nimepata management ya QS Muonda, inatakiwa nitoke mdogo wangu. Nishaongea nataka kunishutia video na kila kitu, lakini wimbo wa kunirudisha unani stress sana. Lakini nimesikia nyimbo yako hapa ni nzuri, mimi nimependa. Kunafanya mimi nataka niimbe hii nyimbo. Umeona? Niimbe wimbo ni kama ulivyoimba wewe vile vile, nivue tu maneno yaimbe mimi. Nikamwambia bro. Mimi pia na muda mwingi sana nahangaika. Nahangaika. Wimbo imekuwa ndo kama ndo roho yangu, kwa sababu brother Mazuka nipa moyo na nitafuta management hapa na wimbo ni mzuri. Yaani kama sasa sijui niongee nini.
Yeah.
Sasa unautaka. Nikamwambia mdogo wangu, naomba unisikilize. Akajaribu kunielewesha sana. Nikamwambia bro, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Akaniambia mimi nikisha record, nikishafanya video, umeona, kwa sababu QS ana wasanii wengi atawasaini. Mimi nitakuunganisha kwa QS, alafu na wewe utasainiwa, utakuwa msanii wa pale. Kiukweli ikawa inanijia jia. Nikawa sasa bro, nikamwambia sasa bro, ngoja tufanye kitu kimoja. Kwani ulichopenda katika huu wimbo nini? Nikamwambia, ndio nimependa maneno yake, lakini pia beat, umeona, ni miendo ya kisasa ambayo sasa hivi inafanya vizuri, yani kama ina usample fulani wa Nigeria fulani hivi na una ubongo flavor kwa ndani.
Umeona? Kwa hiyo mimi nimependa kama nimependa tu. Basi bro, sikiza tufanye kitu kimoja. Kwa sababu hii ni hivi. Ngoja tuvue haya maneno, alafu tu create vitu vipya, kwa sababu tukiwa tuna create maneno mapya, mimi naamini hata wewe mwenyewe utakuwa na maneno ya kuongezea pia. Nyimbo itakuwa nzuri zaidi kuliko kuimba kama nilivyoimba mimi, kwa sababu nimeimba kwa feelings zangu. Kwa tukae chini tuandike. Basi mwisho wa siku ikabidi akubali na hilo, tukaandika. Nikawa naandika, kuna maneno mengine nikiandika yanageuza naimba kwa Kiingereza. Nikamwambia, akawa ananiambia kwamba ndugu wangu nishaimba sana Kiswahili, kwa hiyo natakiwa nibadilike kidogo kwa sababu ndo narudi na nawaza pia international, kwa tuchanganye tuimbe Kiswahili na Kiingereza. Nikamwambia basi sawa. Kwa verse ya kwanza akafanya kwa Kiingereza, verse ya pili nikamwambia basi ibaki kwa Kiswahili. Nyimbo inaitwa For You. Ikatoka. Kwa wakati ana rekodi kuna Harmon zile nikawa nafanya nini? Kwa ikawa nyimbo ya kwanza ya Star kufanya ndio hiyo.
Okay. Kwa hiyo wewe kumpa mashairi yako.
Mimi yani mashairi ya wimbo ule sikumpa. Ila kuna mashairi ambayo tulikuwa tunaandika kama verse nzima ya pili tulikubaliana kwamba tuiache kama ilivyo, lakini japokuwa ilikuwa ni siri, lakini kwa sababu wimbo usha hit na ushafanya vizuri, sio kesi.
Kwa hiyo ile For You ya Q Chief sasa ndio ilikuwa single yako ambayo unaitegemea. Ah, umetisha. Kazi yangu iwe usiku au mchana ni kukufikishia stori zote zinazonifikia. Jiunge na mimi kwenye Facebook, Twitter na Instagram.com/MillardAyo. Kote huko kwa jina hilo hilo la Millard Ayo, MILLARDAYO. Na usisahau pia kusubscribe kwenye channel ya Millard Ayo hapa YouTube @MillardAyo, MILLARDAYO, ili kila story inayotokea au video inayotokea taarifa uipate sekunde chache tu.